Visa vya watu wanaojitoa uhai vinaonekana kuongezeka kwa asilimia 3.7 humu nchini. Katika Siha na Maumbile hii leo, afisa wa kliniki Susan Mukiri wa kituo cha matibabu cha Equity Afia South B anaelezea mengi kuhusu tatizo hili ambalo linaonekana sana kuathiri wanaume.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Jamii imemkuza mtoto wa kiume kuwa jasiri anayetakiwa kudhibiti na kuvumilia kila litakalomfika, lakini majukumu yanayozidi haswa kwa wanaume yamewafanya wengi wao kuwa waathiriwa wakuu wa tatizo la kujitoa uhai.
Kuanza kwanza na mawazo, ambapo mtu hufikiria kitendo ambacho anataka kufanya, na inaweza sababishwa na vitu mbalimbali kama vile kudhulumiwa, ikiwa iwe ya kinyumbani, iwe ya kimapenzi, kukosa fedha, mabadiliko ya dharura kama vile kupoteza mtu uliyependa ama kufutwa kazi. Kuna mashida za kiakili, mtu anapokuwa na shida za kiakili anaweza taka kujitoa uhai.
Wale wanaokumbwa na tatizo hili mara nyingi huanza kuonyesha dalili zifuatazo.
Dalili ni kama vile kujitenganisha na watu. Kama ni mtu ambaye alikuwa amezoea kuongea na watu sana, anaanza kujitenganisha. Kuna ambao wanaanza kuingilia dawa za kulevya kwa vile hawana namna ama njia ingine ya kuongea. Kunao ambao wanaanza kujitayarisha, wanafanya matayarisho kama vile kupeana vitu vyao. Kuna wale ambao huwa wanaiongelelea ama huwa wanaitaja ama huwa wanaongelea sana kuhusu kifo, hiyo pia ni dalili. Kunao ambao wanashindwa kulala kabisa ama patani yao ya kulala huwa inabadilika. Kama ni mtu amezoea aidha analala sana ama anakosa kulala kabisa.
Dalili ambazo pia hujitokeza kwa vijana haswa wenye umri wa kati ya miaka 10 hadi 25.
Vijana wadogo sana sana huwa wana shida kama vile hawezi ongea na mzazi, hakuna ile kutoelewana na mzazi sana sana. Unakuta kama mzazi ana umri mkubwa sana kuliko mtoto, kuna ile kutoelewana na kuna ile utofauti kati yao. Pia kuna shida za kimapenzi, unakuta mwingine kama haelewani na mwenzake wanataka kujua kwa sababu ya vita ndogo ndogo. Kuna wale ambao wameingia katika dawa za kulevya, ambapo pia dawa za kulevya zinaweza changia. Kuna ile kunyanyaswa katika mtandaoni ambao uko sana sana siku hizi.
Ni kutokana na hayo ambapo wataalamu wa afya wanashauri familia kuwa karibu na wapendwa wao ili watoe usaidizi pindi utakapohitajika.
Ningeshauri yule ambaye anaona dalili kama hizo anaweza ongea na mtu aliye karibu na yeye, kama wako na uhusiano mzuri, apate mtu ambaye anaweza mfungukia, ambaye anaweza muongelesha na anaweza elewana. Kuna unaweza enda hospitali ukapata mtu anayeitwa counselor ambaye mnaweza ongea na yeye, ambaye anaweza kusaidia pia. Pia kama ni mtu ambaye amezoea kujitenganisha, unaweza enda uketi karibu na mtu uliyekuwa na trust naye vizuri, mwende mketi pamoja, mweze kukaa na yeye kwa muda angalau mrefu, ndo hayo mawazo yaweze kukutoa.
Na muhimu zaidi ni mtu kuwa mwepesi kufunguka iwapo atahisi amelemewa na matatizo au mawazo, na wale watakaofungukiwa waweze kuweka siri za waathiriwa ili kuzidisha uaminifu baina yao.
Kama ni mtu ambaye amepatikana na mabadiliko ya kidharura kama vile kifo, ni vizuri ukae na watu ambao wanakuelewa pia na uongee nao vizuri. Mtu ambaye amedhulumiwa anaweza enda hospitali akapata usaidizi either from a counselor, anaweza pata counselor mwenye anaweza msaidia, na pia kuna zile nyumba ambazo mtu anaweza pelekwa akakae na wenzake ambapo anaweza funguka akaongea vizuri.
Aidha, jamii inahimizwa kuondoa unyanyapaa na kuwakatisha watu tamaa, kwani ugonjwa wa akili ambao umeonekana kuwa chanzo kikuu cha tatizo hili unaweza kumkumba yoyote. Hivyo basi, unapotokea mtu anastahili kuwa muwazi na kufahamu kwamba matibabu yapo. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afya.